Luka 4:18. Luka 4:18 mpaka 19. Biblia inasema hivi: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, haya ndio maneno ambayo asubuhi ya leo Bwana anazungumza na sisi juu ya Roho wa Bwana na juu ya Kristo wake. Tunasoma kwamba katika Luka 4:18 hapa ndipo ufunuo wa kufunuliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ulikuwa dhahiri kwa wanadamu katika ibada na katika sinagogi ambalo Yesu aliweza kusimama na kuweza kutoa hotuba yake na maelezo ambayo yeye kama yeye kwa nini akaja duniani. Yesu kama yeye, makusudi na sababu ya kuja duniani yanaelezwa katika hotuba yake ya kwanza ambayo alisoma kutoka kitabu cha Isaya na akasoma katika sinagogi kuweza kuwafunulia watu makusudi yake ya kuja duniani. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba ni vizuri sisi katika wakati huu tukajua makusudi ya Yesu kuja duniani ni nini. Why did Jesus came? Kwa nini Yesu akaja duniani? Hayo ndiyo kila mmoja leo angetaka kupata jibu lake na kuweza kuelewa kwa kina zaidi kwamba kwa nini Yesu aje duniani. Biblia hapa inasema Roho wa Bwana yu juu yangu na amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Yaani habari hizi ambazo Yesu anasema hapa ni habari njema kwa maskini. Maskini ambao wamekata tamaa duniani kwa sababu yeyote. Maskini ni mtu ambaye amefikia mahali ambapo pengine ni mahali hata asingependa kuishi. Lakini Yesu amekuja kwa ajili ya hao ambao hao watu walioishi duniani na wanaoishi duniani leo. Yesu amefunuliwa ili watu hawa waweze kupata matumaini ya kuishi. Waweze kuishi kwa sababu Yesu amefunuliwa. Amefunuliwa kuja kuleta habari njema kwa maskini. Kwa yeyote anayeona kwamba ni maskini, kwa yeyote ambaye ameona amepungukiwa, huyo Yesu amekuja kwa ajili yake ili apate kumletea habari njema. Na habari njema ni kwamba Mungu anaweza kuponya shida zako zote. Shida zako zote huyo Yesu amekuja ili aziondoe zote na isibakie hata moja. Hata moja. Hata moja. Yeye amesema kwamba na ili wafungwa waweze kufunguliwa, na ili vipofu wapate kuona. Yaani Mungu amekuja ili shida zote ziweze kuisha. Amekuja ili kwamba Atatue matatizo yote. Sioni kwamba ni kwa nini mtu aone kwamba nina shida hii. Hapana. Shida zote, majaribu yote, Bwana amekuja ili aweze kukuletea habari njema wewe mwenye shida hiyo. Kuna watu ambao hata kanisani sasa wanaweza kuwa wana uso wa huzuni kwa sababu ya shida zao wanazoziona ni nyingi, ni kubwa, na kwa sababu hiyo bado huzuni zipo. Lakini napenda nikwambie hivi, Yesu alipokuja katika sinagogi na akaangalia watu, alitangaza habari njema kwa wale wote ambao walikuwa wanamsikiliza na watakao muamini, shida zao zote zitatatuliwa. Kama wewe ni mgonjwa, lazima Bwana akuponye. Yaani ni lazima, kwa sababu ndio sababu Bwana amefunuliwa. Amefunuliwa aweze kuja, aweze kutatua shida yako, na ili shida yako isiwepo tena, na ili makusudi ya Mungu yatimie, kwamba yeye amekuja kwa ajili yako, ili yeye aweze kukuhudumia wewe. Na habari njema ni kwa ajili ya mataifa yote, kwa ajili ya Wameru, kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya watu wote katika bara letu la Afrika, katika bara la Ulaya, bara la Asia, kote duniani kote habari njema imetangazwa kwamba Yesu amekuja na yeye ameleta habari njema ili pia vipofu wapate kupona, wafungwa wapate kufunguliwa, na pia waweze kuwekwa huru. Na Bwana atangaze mwaka wa Bwana. Bwana atangaze mwaka wake, mwaka wa Bwana uliotangazwa wa baraka kwa kila mmoja wetu. Maisha yetu ni maisha ambayo Bwana angetaka kila siku, kila mwaka, kila mwezi uwe na baraka. Mungu anataka kila siku uwe na baraka ya kila siku. Mungu anataka uwe na baraka ya kila wiki. Mungu anataka uwe na baraka ya kila mwezi. Mungu anataka uwe na baraka ya kila mwaka. Yaani kila mwaka uwe na baraka. Na Mungu anatamani hivyo. Juzi tulikuwa kule Arusha na wakina Ndewario na wakina Daudi. Sasa hata juzi napita mchana naona tu wajamaa wa ajabu ajabu wananisalimia, wanasema ndio. Wananisalimia, wananiambia ndio mzee, lini tena? Yaani wana raha kwa sababu wametangaziwa habari njema, wanakula mikate, wanakula soda. Anasema ndio, lini tena mzee? Yaani ndugu, Yesu akija raha zinakuwepo, amani zinakuwepo kwa kila atakayeamini kwamba Yesu anaweza. Kama Yesu ameaminika na kuaminiwa na ukamwamini na ukampa nafasi, ni lazima uwe na raha, lazima uwe na ushindi. Si kitu kile shetani atakachojaribu. Atajaribu hili, atajaribu lile, atajaribu lile, atajaribu lile, lakini wewe amini kwamba umeshatangaziwa habari njema, umeshatangaziwa ushindi, umeshatangaziwa miujiza, umeshatangaziwa uponyaji, umeshatangaziwa kufunguliwa kutoka vifungo vyote. Mungu atakufungua kutoka shida zote za umaskini, za mawazo. Watu wa Mungu hawapaswi Wawe na mawazo, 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 mawazo. Hapana, watu wa Mungu hawastahili kuwa na pressure, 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 pressure. Hapana, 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 hapana. Umetangaziwa habari njema, ni habari njema. Ndio sababu Yesu amefunuliwa akaja duniani, na kwa watu wa Mungu lazima waongoze. Kwa watu wa Mungu lazima waongoze. Hawatakuwa mkia bali watakuwa kichwa. Sema nitakuwa kichwa. Utakuwa mkia. Lazima uwe kichwa, lazima uwe mbele, kwa sababu Bwana amekuja ili akupiganie, awe mbele yako, vita yako iwe yake, huzuni yako iwe yake. Sasa akishabeba vitu hivyo, wewe unakuja tu na raha zako na amani yako na uponyaji wako na ushindi wako na majibu yote na miujiza hiyo unapokea, unafurahi kila itwapo leo, kila itwapo leo. Leo ni siku njema, leo ni siku njema, na kesho na kesho kutwa, na wiki ijayo na mwaka ujao. Amekuja ili akutangazie mwaka, mwaka wa baraka, mwaka wa neema kwako, mwaka uliokubaliwa kwa wale wote watakaomwamini Mungu. Kila mwaka utakuwa uliokubaliwa kwako, utakuwa mwaka wa neema kwako, utakuwa mwaka wa muujiza kwako. Shetani hatafaulu hata siku moja katika mwaka wako, hata siku moja wewe utafaulu tu. Hata shule, hata masomo. Masomo ni nini mbele za Yesu? Yeye anakusaidia, ana kompyuta nyingi kuliko zako hapa, ana kompyuta nyingi kuliko serikali ziko hapa. Ukiangalia pepa unaona ile ya Yesu inakuja yenyewe. Unajibu tu maswali, unasema ni hivi, ni hivi, ni hivi. Unafurahi mwenyewe. Unatoka kwenye mtihani mpaka mtu anakuuliza, hivi inakuwaje? Mbona umemaliza haraka hivyo? Kwa ajili ya Yesu nimemaliza haraka mimi. Unaenda mahali unatafuta kazi, unachaguliwa wewe tu. Unakwenda application unapeleka, unachaguliwa wewe tu. Alafu unapewa kazi wewe tu. Watake wasitake, manake hiyo ni Bwana mwenyewe wala sio mtu. Unanielewa? Refari wako akiwa Yesu, je? Si ni jambo jema? Nye watu, nye serikali hii. Yesu akiwa refari wako una shida tena? Hebu mgeukie mwenzako mwambie Yesu ndiye refari wako. Haya, mpigieni Yesu makofi. Haya, Injili ni uweza wa Mungu. Injili ni uweza wa Mungu kwa wale wanaoamini. Leo unaweza kupiga mgongo magonjwa, corona. Unaweza kupiga mgongo hiyo ukaacha huku. Hata watu wakizungumza unasema hiyo habari zilipendwa. Hiyo ni habari ya huko. Wakisema habari za umaskini unawaambia zilipendwa. Yesu ni Bwana. Wakikwambia habari za magonjwa mengine unasema hizo ni zilipendwa. Yote hayo ni zilipendwa. Bwana anaweza kutusaidia saa hii, wakati huu.
Yesu alipokuja duniani, kazi kubwa alifanya ni kuonyesha kwamba ukuu wake ni jibu la kila jambo. Katika Luka 4:40 mpaka 41, Biblia inasemaje? Luka 4, tusome hapo kidogo. 40 mpaka 41, Biblia inasema hivi: na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwake, akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya. Akaweka mikono juu ya wote na wakawa wazima wote. Yaani ndugu zangu, habari za Yesu hizi ni kubwa, ni kubwa. Maana yake yeye anaweza, anaweza. Na sisi tukiweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya, watapona. Leo usiogopeshwe na ugonjwa, fanya kile ambacho Yesu alifanya bila hofu, bila kuogopa. Biblia inasema kwamba walimletea wagonjwa kila jioni, kila jioni, na yeye aliwekea wote mikono akawaombea, na wote wakapona, wote wakapona. Angalia makusudi ya Yesu basi, ni kuja duniani na kuja kuangamiza kazi ya shetani, na wote watakaomwamini, wote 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 watakaomwamini. Yaani Biblia inasema wote, sema amen, wote wakapona. Na sisi leo ndugu zangu, wote tutapata majibu ya yale ambayo tunahitaji kwa Yesu leo. Yote kwa Yesu. Kila tunachohitaji leo kwa Yesu, yaani chochote tutapata. Ni imani yetu, tunainua imani yetu kwa kwake. Unainua imani yako kwa Kristo, unainua imani yako kwa neno la Mungu. Ni ahadi yako, sio ya mtu mwingine. Ahadi hizi ndugu zangu ni zako wewe, ni zako wewe na wala sio za mtu mwingine. Usimweke mtu mwingine pale, jiweke wewe kwamba ahadi za Mungu ni zangu, ni zangu mimi, na Yesu amekuja kwa ajili yangu mimi, na shida zangu zote ataziondoa zote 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 zote, hata moja haitasalia. Ataondoa shida zote, ataondoa shida zote. Sema zote zote. Kwa hiyo mimi nawaomba ndugu zangu, Yesu akasema wakati wa jioni alikuwa analeta au watu wanamjia wote na anawaponya na kuwawekea mikono wote, na wote wanapona. Leo napenda neno wote uende nalo, neno wote. Yaani Mungu amekuja duniani kwa ajili ya wote. Hakuna hata mmoja ambaye Mungu hakuja kwa ajili yake. Amekuja kwa ajili ya wote. Na leo ni wote katika ibada hii, Mungu anataka achukue shida zako zote zote katika ibada hii, kwamba shida yako yote Kristo amekuja ili aichukue, ya umaskini, ya ugonjwa, ya majaribu, yote hayo Bwana aweze kuyachukua. Na ninapenda nikuambie kwamba katika Biblia inasema ahadi za Mungu, ahadi zake zile ambazo amewaahidi wanadamu wote, zote ni ndio. Kama ambavyo ameahidi wote, ahadi zake ni zote ni ndio. Kama leo umgonjwa, leo ni leo, Bwana atakuponya leo, utakuwa mzima leo, maana ahadi zake ni ndio, ni ndio. Kwa hiyo kama leo ulikuwa na jaribu kubwa sana ambalo lilikuwa limekupa wasiwasi, mashaka na hofu, basi Bwana amekuja ili achukue mzigo huo, na ahadi hiyo ni ndio kwa leo. Bwana atachukua mzigo huo na utakuwa nao tena. Ukitoka mlango ule uko huru. Uko huru kabisa, una amani na Bwana amechukua mizigo yako, na wewe unaweza kwenda kwa uhuru zaidi, kwa furaha zaidi na kwa imani zaidi kwamba Mungu ni kwa ajili yako. Mungu amekuja kwa ajili yako na wala si mwingine, ni wewe kwa ajili yako. Maana akisema wote ni wewe. Akisema wote anamaanisha ni wewe, hakukuacha. Kwa hiyo ndugu zangu, leo katika ibada hii hesabu kwamba shida zako zote zimetatuliwa na Mungu, na unayo furaha na Bwana amekupa jibu, na leo utaondoka ukiamini kwamba Bwana amekuja kwa ajili yako. Na ninyi lazima muamini kwamba shule ambayo unaenda leo lazima matunda yake utayaona, kwa sababu ya huyu Yesu ambaye amekuahidi wewe. Hukuja hapa kwa bahati mbaya. Ninyi wanafunzi hamkuja hapa kwa bahati mbaya, hamkupotea njia, lakini mmekuja hapa kwa mpango wa Mungu kamili, ili muwe wasomi wazuri ambao mtasaidia familia au jamaa ya kwenu, na pia mtasaidia nchi yenu. Wangapi wako tayari kusaidia familia na kusaidia nchi yake? Nyosha mkono wako juu. Basi wote hapa Bwana atawabariki. Mnasikia shule? Wote hapa Bwana atawabariki. Mtakuwa na maisha mazuri na kazi nzuri. Sema amen. Haijalishi kwamba kuna ajira katika nchi au hakuna, lakini Bwana alikuja kwa ajili yako ili abadilishe maisha yako na wewe uweze kumpa sifa. Mgeukie mwenzako mwambie Bwana atakubariki na utampa Bwana sifa. Pigie Yesu makofi. Haya, na mkutano wote ndugu zangu, tangu leo sema maisha yangu yamebadilika. Sema maisha, sio ninyi sasa. Nazungumza tangu leo maisha yenu hayatakuwa ya kawaida tena. Pigie Yesu makofi. Yesu amekuja ili aweze kutupa habari njema, na habari njema ni maisha mapya katika Kristo Yesu. Wala hatutakuwa tena watu wa kawaida au watu kama tulivyokuwa. Sisi ni watu ambao Bwana ametununua kwa vitu vya thamani, kwa damu yake. Kwa hiyo sisi sio watu wa kawaida, ni watu waliobarikiwa na ahadi za Mungu zote ni ndio. Geukie mwenzako mwambie ahadi za Mungu zote ni ndio. Haya, Bwana atakubariki utokapo na uingiapo. Sema amen. Kapu lako litajaa unga, litajaa mafuta, litajaa sukari, litajaa vitu vyote unavyohitaji kwa ajili ya chakula na familia yako. Haleluya. Sema nimepokea. Sema nimepokea. Sema tena kwa sauti, nimepokea.
Pigie Yesu makofi.